Matukio yatakaopata ulimwengu huu karibuni. Ufunuo 7 aya ya 1 mpaka ya 3. Malaika wameuzunguka ulimwengu wakiyakataa madai ya shetani ya ukuu juu ya dunia hii anayotoa kwa sababu ya umati mkubwa sana wa wafuasi wake. Hatuzisikii sauti zao, hatuoni kazi za hao malaika kwa macho ya asili, lakini mikono yao imeshikamana pamoja kuizunguka dunia. Na kwa uangalifu sana wanakesha wakiyazuia majeshi ya shetani mpaka kazi ya kuwatia muhuri watu wa Mungu itakapomalizika. Mamlaka za dunia zikiungana pamoja kufanya vita dhidi ya amri za Mungu, zitatangaza kuwa wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, Ufunuo 13 aya 16, watafuata desturi za kanisa la Kirumi kwa kuitunza siku ya Jumapili ambayo ni sabato ya uongo. Kwa upande mwingine, sheria ya Mungu inayoamuru utunzaji wa sabato ya kweli ya siku ya Jumamosi iliyowekwa na Muumbaji inadai utii na kutishia ghadhabu juu ya wote watakaozivunja kanuni zake. Jambo hili litakapokuwa limewekwa wazi mbele ya kila mtu, ndipo yeyote atakaye kanyanga sheria ya Mungu na kutii amri iliyotungwa na wanadamu atapokea alama ya mnyama. Dunia hii karibia sana imefikia mahali ambapo Mungu ataruhusu yule mharibifu kufanya apendavyo juu yake. Kule kuweka sheria ya wanadamu mahali pa sheria ya Mungu, kuitunza Jumapili kwa mamlaka ya kibinadamu tu mahali pa sabato ya Biblia, litakuwa ndilo tendo la mwisho katika mfululizo wa matukio. Wakati kibandara hiki cha kuweka Jumapili badala ya sabato kitakapoenea ulimwenguni kote, ndipo Mungu atakapojidhihirisha mwenyewe. Atatoka mahali pake kuja kuwaadhibu wakaaji wa dunia kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitafunika tena watu wake waliouawa. Malaika mwenye muhuri wa Mungu atakaporudi mbinguni kutoka duniani, atatangaza kwamba kazi yake imekwisha na jaribio la mwisho limeletwa juu ya ulimwengu, na wale wote waliodhibitika kuwa waaminifu kwa kanuni za Mungu wamekwisha kupokea muhuri wa Mungu aliye hai. Ndipo Yesu atakapoacha maombezi yake katika patakatifu pa mbinguni. Ndipo nikamuona Yesu ambaye alikuwa akihudumu mbele ya lile sanduku ambamo kulikuwa na amri 10, akaitupa chini chetezo. Atainua mikono yake juu na kwa sauti kuu atasema, imekwisha. Na jeshi lote la malaika watazivua taji zao wakati Yesu atakapotoa tangazo hili la kutisha akisema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22 aya 11. Mungu atawaambia malaika zake, msiendelee kupigana vita na shetani katika juhudi zake za kuangamiza. Mwacheni afanye madhara yake makuu juu ya wana wa kuasi, kwani kikombe cha uovu wao kimejaa. Malaika wanne wenye nguvu wanazizuia mamlaka za ulimwengu huu mpaka hapo watumishi wa Mungu watakapotiwa muhuri juu ya vipaji vya nyuso zao. Mataifa ya ulimwengu huu yana shauku ya kupigana, lakini yamezuiwa na malaika hao. Wakati nguvu hiyo inayozuia itakapoondolewa, patakuwa na wakati wa taabu na uchungu. Silaha za kufisha za vita zitaundwa. Meli pamoja na shehena za watu walio hai zitazikwa chini ya vilindi vya bahari. Wale wote wasio na roho ya ile kweli wataungana pamoja chini ya uongozi wa mawakala wa shetani, lakini watadhibitiwa mpaka wakati utakapofika wa vita ile kuu ya Har-Magedoni. Wakati Kristo atakapoondoka katika patakatifu, giza litawafunika wakaaji wa dunia. Katika saa hiyo ya kutisha, wenye haki hawana budi kuishi mbele za Mungu mtakatifu pasipo na muombezi. Kizuizi kilichokuwa kimewekwa juu ya waovu kinaondolewa, Hatimaye shetani atakuwa na udhibiti kamili kwa wale wote ambao mpaka mwisho watakuwa hawajatubu. Uvumilivu wa Mungu unafikia kikomo. Ulimwengu umeikataa rehema yake, umeudharau upendo wake na kuikanyanga sheria yake. Waovu wamevuka mstari wa muda wao wa matazamio. Roho wa Mungu kwa sababu ya kupingwa daima, hatimaye atakuwa ameondolewa. Wakiwa hawana ulinzi wa neema ya Mungu, hawatakuwa na kinga yoyote dhidi ya yule mwovu. Roho ya vurugu inaendelea kuenea katika mataifa yote pamoja na milipuko inayotokea mara kwa mara na kuamsha hofu ya ulimwengu. Ni ishara ya mioto iliyobanwa ya hasira kali na maasi ambayo mara itakaposhindwa kudhibitiwa itaijaza dunia hii na maafa na uharibifu. Maelezo yaliyotolewa na uvuvio kuhusu kipindi kile cha ulimwengu uliokuwa kabla ya gharika huwakilisha kwa uhalisi kabisa hali ambayo jamii ya leo inakwenda kwa haraka kuingia. Hivi sasa malaika wanazizuia pepo za vita ili zisifume mpaka hapo ulimwengu utakapokuwa umeonywa juu ya maangamizi yake yanayokuja. Lakini tufani inajikusanya tayari kupasuka juu ya nchi. Na wakati Mungu atakapowaamuru malaika zake kuziachilia zile pepo, kutakuwa na matukio ya vita ambayo hakuna uandishi wowote unaweza kutupatia picha yake. Malaika hao wanne wataendelea kuzishikilia pepo nne mpaka Yesu atakapomaliza kazi yake kama kuhani mkuu ndani ya hekalu la mbinguni. Atakapomaliza kazi yake ya upatanishi na kufunga kikao cha hukumu ya upelelezi, hapo ndipo mapigo ya mwisho itakapomwagwa juu ya dunia hii. Ufunuo 15 aya ya kwanza na aya ya 8 na Ufunuo 16 aya ya kwanza. Mapigo haya hayataenea katika ulimwengu wote, vinginevyo wakazi wa dunia hii wangeangamizwa kabisa. Hata hivyo, yatakuwa ni mapigo ya kuogofya mno yaliyopata kujulikana kwa mwanadamu anayepatwa na mauti. Mapigo hayo yatawafanya waovu kukasirikia sana wenye haki, wakidhani kwamba ni sisi tuliokuwa tumewaletea hukumu hizo za Mungu juu yao, na ya kwamba kama wangeweza kutufutilia mbali juu ya uso wa dunia, basi mapigo haya yangeweza kuzuiwa. Amri itatolewa kuwaua watakatifu ambayo itawafanya kulia mchana na usiku ili wapate kuokolewa. Huu utakuwa ndio wakati wa taabu ya Yakobo. Yeremia 30 aya ya 6 mpaka ya 7. Pambano la kutisha liko mbele yetu. Tunaikaribia vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kile ambacho kimekuwa kikizuiwa kitaachiliwa. Malaika wa rehema anakuja mabawa yake akijitayarisha kushuka kutoka katika kiti cha enzi na kuiacha dunia katika utawala wa Shetani. Wakuu na mamlaka za ulimwengu huu wako katika uasi na chuki dhidi ya Mungu wa mbinguni. Wamejaa na chuki dhidi ya wale wanaomtumikia, na hivi karibuni sana itapiganwa vita ile kuu ya mwisho kati ya wema na uovu. Dunia itakuwa ndiyo uwanja wa vita, jukwaa la pambano la mwisho na ushindi wa mwisho. Hapa ambapo kwa muda mrefu Shetani ameongoza wanadamu kuwa kinyume na Mungu, maasi yatakomeshwa milele. Vita vinavyopiganwa kati ya majeshi mawili ni vita halisi kama zile zinazopiganwa na majeshi ya ulimwengu huu, na kwenye suala la pambano la kiroho mustakabali wa milele huamuliwa. Hatimaye Ufunuo 19 aya 11 hadi 20. Vita vya Har-Magedoni karibuni itapiganwa. Yule ambaye jina lake limeandikwa jina Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana atayaongoza majeshi ya mbinguni wakiwa wamepanda juu ya farasi weupe na wakiwa wamevikwa kitani nzuri, safi na nyeupe. Saa ya giza kuu ya pambano la kanisa dhidi ya mamlaka ya uovu ndiyo itakayotangulia muda mfupi tu kabla ya siku ya ukombozi wake wa mwisho. Kama wanadamu wangeweza kuona kwa macho ya kibingu, wangeweza kuona makundi ya malaika wenye nguvu nyingi wakiwa wamewazunguka wale wanaolishika neno la subira yake Kristo. Kwa upole uliojaa huruma, malaika wameshuhudia fadhaa yao na kuyasikia maombi yao. Wanangojea neno kutoka kwa kamanda wao ili wapate kuwanyakua na kuwatoa katika hatari. Hatimaye siku ya ukombozi itafika. Ufunuo 16 aya 17 hadi 21. Dunia yote inainuka na kutanuka kama vile mawimbi ya bahari. Uso wake unapasuka pasuka. Misingi yake inaonekana kuvunjika. Safu za milima zinazama chini. Visiwa vilivyokaliwa na watu vinatoweka. Miji yenye bandari ambayo imegeuka na kuwa kama Sodoma kwa uovu wake inamezwa na maji ya bahari iliyochafuka. Miji mikubwa ya ulimwengu iliyojaa majivuno inaangushwa chini. Majumba ya kifahari ambamo wakuu wa ulimwengu huu wametumia utajiri wao mwingi ili kujitukuza wenyewe yanaporomoka na kuwa magofu mbele ya macho yao. Kuta za magereza zinapasuka vipande vipande, na watu wa Mungu ambao wamefungwa humo kwa ajili ya imani yao wanawekwa huru. Makaburi yanafunguliwa na wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wanaamuka, wengine wapate uzima wa milele na wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Matajiri wanaomboleza kwa ajili ya kuharibiwa kabisa kwa nyumba zao za kifahari. Hakuna lugha inayoweza kuelezea shauku kubwa walio nayo waasi na wasiokuwa waaminifu kwa kile walichokipoteza milele, yaani uzima wa milele. Wote wanaungana pamoja kuwatupia lawama kali wachungaji wao. Mapanga yale waliokusudia kuangamiza nayo watu wa Mungu sasa yanatumika kuangamiza adui zao. Ni vigumu kuelezea hofu na kukata tamaa kwa wale walioikanyanga kanuni takatifu ya Mungu. Hatimaye tutafika nyumbani. Yesu anakuja kutuonyesha faida ya uzuri wa picha ile ya mbinguni, ili vivutio vile vya mbinguni vipate kufahamika katika mawazo yetu, na ukumbi wa kumbukumbu zetu upate kutundikwa picha ya uzuri ulio mbinguni, yaani uzuri wa milele. Lugha ya kibinadamu haitoshi kuelezea thawabu waliowekewa wenye haki. Itajulikana tu kwa wale watakaoitazama. Hakuna akili yoyote ya kibinadamu inayoweza kuufahamu utukufu wa paradiso ya Mungu. Msongamano wa waliokombolewa utazunguka toka dunia moja kwenda dunia nyingine, na wakati wao mwingi utatumika katika kuzichunguza siri za ukombozi. Hazina zote za malimwengu zitakuwa wazi kuchunguzwa na wale waliokombolewa na Mungu. Wakiwa hawafungwi na hali ile ya kufa, wataruka kwa mabawa yao pasipo kuchoka kwenda dunia zote zilizo mbali. Waliokombolewa watakuwa na macho kama darubini yaonayo vitu vidogo sana na vile vilivyo mbali sana. Kwa macho yao yaonayo wazi kabisa wataangaza na kuangalia utukufu wa uumbaji, yaani yale majua na nyota na mifumo ya sayari inayozunguka majua hayo. Vyote hivyo vikizunguka katika mpangilio wake na kukizunguka kile kiti cha enzi cha Mungu. Watakuwa na taji ya uzima. Thawabu, yaani utukufu ule wa mbinguni watakaopewa washindi wale, italingana na kiwango walichoweza kuwakilisha tabia ya Kristo katika ulimwengu huu. Apandaye haba atavuna haba. Wakorintho wa pili 9 aya ya 6. Taji ya uzima itang'aa sana au itakuwa na mwanga uliofifia. Itametameta ikiwa na nyota nyingi au itaangazwa kwa johari chache sana kulingana na mwenendo wetu wenyewe.
Kutakuwa na kusanyiko takatifu mara kwa mara ili kumwabudu Mungu. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Isaya 66 aya ya 23. Kule kutakuwa na mziki na nyimbo, mziki kama ule na nyimbo kama zile ambazo hazijapata kusikika katika sikio la kibinadamu, wala akili hazijawazia, isipokuwa labda katika maono ya Mungu peke yake. Kugundua sababu ya matatizo yote ya maisha haya. Matatizo yote yatokanayo na uzoefu wa maisha haya ndipo yatakapoelezwa wazi. Mahali ambapo kwetu yameonekana kuwa ni kama machafuko tu ya kukatisha tamaa, makusudi yaliyoharibika na mipango iliyozuiwa, litaonekana kusudi lake kuu lililobatilisha mambo yote na lenye ushindi, lililoafikiana na mapenzi ya Mungu. Nikawaona wengi wa watakatifu wale wakiingia katika nyumba zile, wakizivaa taji zinazometameta na kuziweka juu ya rafu zao. Kisha wakaenda mashambani karibu na nyumba zile kufanya kazi fulani na udongo. Si kama inayotupasa kufanya kazi ya udongo hapa. La, la, nuru tukufu iling'aa kuzunguka vichwa vyao, na wakati wote waliendelea kupiga kelele na kutoa sifa kwa Mungu. Soma Isaya 65 aya 21 22 na 24 hadi 25. Iwapo mnataka kuwa watakatifu kule mbinguni, basi yawapasa kwanza kuwa watakatifu hapa duniani.